Watu 9 wamefariki dunia baada ya kutokea kwa ajali ya gari lililosombwa na maji na kutumbukia katika mto Kisima ambao upo katika kijiji cha Lumeme, kata ya Lumeme, tarafa ya Mpepo, wilayani Nyasa. Akieleza tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Marco Chilya amesema tukio hilo limetokea tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2024 majira saa 12 jioni mara baada ya gari aina ya Noah kusombwa na maji na kutumbukia katika mto na kusababisha vifo vya watu 9.
Mnamo tarehe 11 mwezi wa 3 2024 majira saa 12:30 hivi jioni, katika mto unaitwa Kisima uliopo kijiji cha Lumeme, hii ni kata ya Lumeme, kitongoji cha Matalawe, tarafa ya Mpepo. Mpepo iko wilaya ya Nyasa, mkoa wa Ruvuma huu, katika barabara ya vumbi ya Nyoni Tingi, gari lenye namba ya usajili T 770 DBU aina ya Toyota Noah mali ya John Agaton Kapinga wa kijiji cha Rumecha, ikiendeshwa na dereva aliyetambulika kwa jina la Edwin Abel Ngowoko, ana miaka 55, kabila lake ni Matengo, mkazi wa Mbanga. Mbanga. Gari likitokea Tingi kuelekea Nyoni lilisombwa na maji na kutumbukia kwenye mto na kusababisha vifo vya watu 9 ambao wametambulika kwa majina kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Edwin Abel Ngowoko, miaka 55, Matengo, mkazi wa Mbanga. Huyu alikuwa dereva. Wa pili ni Valerian Ndunguru, miaka 18, Matengo, mkazi wa Mbanga. Wa tatu ni Innocent Cassian Ndunguru, miaka 63, Matengo, mkazi wa Mbanga. Wa nne ni Simon Mahai, miaka 21, Matengo, mkazi wa Kingerikiti. Wa tano ni Nathan Kumburu, miaka 39, Matengo, mkazi wa Mbanga. Wa sita ni Faraj Daud Tegete, miaka 18, Matengo. Huyu ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Kirumba, mkazi wa Lumeme. Wa saba ni Ibiat Daud Tegete, miaka 2, mtoto mdogo kabisa huyu, Matengo, mkazi wa Lumeme. Wa nane ni Alfonsia Cassian Mbele, huyu ana miaka 41, Matengo, mkazi wa Rumecha. Wa tisa ni Solana Thomas Ndunguru, kijana wa miaka 16, Matengo, mkazi wa Mbanga.
Aidha, kamanda Chilya amesema kuwa sababu ya ajali hiyo ni uzembe wa dereva kulazimisha kuvuka mto wakati maji yamejaa.
Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva kulazimisha kuvuka mto wakati maji yakiwa yamejaa na kufurika juu ya daraja. Hili ni daraja ambalo maji yanapita juu, kwa hiyo lilikuwa limejaa na lakini yeye akashuka akaangalia kwa macho na akakadiria kwa macho, akapanda, akaamua kulivusha ile gari. Lakini maji yale yalikuwa yana kasi sana, kwa sababu huko kwenye milima maji yalikuwa yamenyesha sana, yalikuwa na kasi sana. Yale maji yaliligeuza lile gari na kwenda na mwelekeo wake wa maji. Yalikuwa yanakatiza hivi, likageuzwa likaelekea kwenye maji, likaenda likakwama kwenye korongo. Hamna mtu aliyetoka kwa sababu ile pressure ya maji. Lakini vile vile milango yote ilishindwa kufunguka kwa sababu ya ile pressure ya maji, kwa na kusababisha watu wote hao 9 kuweza kupoteza maisha. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linatoa pole sana kwa wafiwa na wananchi, ndugu na jamaa wote ambao wamefikwa na huu msiba. Lakini jeshi la polisi natoa wito kwa wananchi Na madereva kutopima maji kwenye madaraja yaliyofurika kwa macho.
Naitwa Aidan Erasmus Kumburu, mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Lumeme, na nishukuru jeshi la polisi kwa msaada walioweza kutusaidia. Taarifa wamepata usiku huu na wamejitahidi hadi kamanda wa polisi mkoa kufika kushirikiana nasi.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Tupo Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ.